Karibu, karibu. Hamjambo kaka na dada, nina matumaini kwamba mko salama. Niko tayari kufanya live kidogo pamoja nanyi. Pia ninarekodi hii kwa ajili ya kupost kwenye YouTube baadaye labda. Tutaona itakavyokuwa. Tutaona kabisa. Sasa leo nimekuwa na mawazo mengi sana ambayo ninataka kuambia. Na yaliyo mengi yanahusiana na Injili ya Yesu Kristo. Ninataka sana kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, yale ambayo yeye alifundisha, ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo, nitakuwa natoa mawazo tu, na pia nitakuwa nasoma maneno kutoka katika maandiko matakatifu pamoja na maneno wa manabii wa leo. Kwa hiyo, kwanza, labda nafikiri kuna wengi wenu ambao mmeangalia video yangu, nilikuwa naongea kuhusu mtu anaitwa Charlie Kirk aliuawa jana, na kusema kweli iliniathiri sana kwa sababu ilitokea karibu sana na kwangu. Ilitokea kama dakika 15 kutoka mahali ambapo nilikuwa. Na ninafahamu watu nafikiri watatu ambao walikuwa pale. Pale pale waliona ikitokea kabisa, walikuwa wanamwangalia akitoa neno, akapigwa risasi mara moja, na wote wakashtuka, hawakujua kufanyaje, wakakimbia. Kwa hiyo wale watu, kuna marafiki yangu ambao walikuwa pale. Kwa hiyo iliniathiri sana, nilikuwa naifikiria sana. Niliona video ambayo ilitisha sana. Wakati alipopigwa risasi ilionekana kabisa, ilionekana vibaya sana. Kwa hiyo hiyo iliniathiri sana na imenipa mawazo mengi, na ninataka kuambia kuhusu kitu kingine ambacho kilitokea kama miaka 5 iliyopita. Hapa kwangu Utah, katika shule yangu kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na umri wangu, na alipata ajali ya gari na akafariki. Na kwa kweli sikumfahamu yule sana ambaye alifariki, nilikuwa simfahamu sana. Lakini hiyo ilipotokea ilikuwa mwaka wa 2020, kwa hiyo miaka 5 iliyopita. Hiyo ilipotokea, mimi nilikuwa na miaka 17 tu, lakini nilikuwa nafikiri sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa najiuliza, maana ya maisha ni yapi? Maana ya maisha ni, tuna maana gani hapa maishani mwetu? Kumbe mtu anaweza kuwa anajenga maisha yake, anatafuta maisha yake, anajiandaa, bado hajafikisha miaka 18, anafariki katika ajali. Na ninajua kwamba kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana duniani ambao wanafariki mapema. Na maombi yangu yanaenda kwao. Yanaenda kwao kabisa. Kwa hiyo, wakati huo niliamua kujitahidi kufanya kazi nzuri zaidi, kubariki maisha ya watu wengine. Na pia kufanya mambo mema kila siku. Unajua, unaweza kuwa unatafuta maisha yako, unajiambia baadaye nitaweza kufanya mema, nitakuwa katika nafasi ya kubariki watu wengine, ila niliona kwamba bado kuna baraka ambazo nimezipewa. Na pia katika Biblia tunajifunza kwamba kila mtu amepewa karama ya Roho. Kwa hiyo sisi sote tuna karama ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Na kwa hiyo niliona kwamba Nianzishe podcast. Nilitaka kuanzisha podcast. Nikafanya hivyo, nikaanza kuwa na mazungumzo na marafiki zangu, mazungumzo mazuri kuhusu Mungu, kuhusu maana ya maisha, kuhusu mambo yenye thamani, mambo yenye maana. Unajua kuna mambo mengi katika maisha yetu ambayo tunayafuatilia, ambayo hayana maana sana. Kuna mambo mengi tu ambayo tunayafuatilia ambayo hayana maana, ambayo hayana maana kubwa sana. Na hata Yesu aliweza kusisitiza hii wakati alipotufundisha kwamba sijui ni hilo andiko liko wapi. Acha nitafute kidogo, samahani. So ni katika naona Mathayo sura ya 6 mstari wa 19. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19. Ndio. Kwa hiyo Yesu hapa kwenye hotuba yake mlimani aliweza kufundisha hivi, akasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo kipindi hicho nilianza kufanya hiyo podcast kwa ajili ya kujifunza mwenyewe zaidi kuhusu Mungu, zaidi kuhusu maisha, zaidi kuhusu maana ya maisha. Unajua kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui, inabidi tujifunze. Kwa hiyo nilipenda kujitahidi kufanya hivyo. Na kwa nyinyi ambao mmejiunga, mtanisamehe kidogo, sijaeleza kama ninafanya nini. Ninatoa tu mawazo yangu ambayo nimekuwa nayo leo, na ninaeleza kidogo kuhusu jinsi ambavyo niliweza, kipindi ambacho niliweza kufikiri sana kuhusu mambo ya yenye maana katika maisha yetu. Kuna mwanafunzi aliyefariki kama miaka 5 iliyopita, iliniathiri sana, nikaamua kuchapa kazi na kujitahidi kufanya mambo mema katika maisha yangu ya kila siku. Kwa sababu kwa kweli hatujui tuna siku ngapi mpaka tutakapokufa. Kwa kweli kila siku ni baraka, hata kupumua ni baraka, hatujui tutapata siku ngapi. Kwa hiyo hata yale mauaji ambayo yalitokea jana yaliniathiri kwa sababu yalinikumbusha tu kuhusu ukweli huo kwamba hatuna muda mwingi. Labda unaweza kuwa na miaka 50 mpaka utakapofariki, unaweza kuwa na siku 3 labda. Kama rafiki yangu aliweza kuniambia, kuna maisha ni kama kupanda basi, kila mtu anashukia sehemu nyingine, na labda hujui utashukia wapi. Na kwa hiyo ndio hivyo, labda sijajua jinsi ya kueleza huo mfano vizuri. Ila nataka kuendelea tu. Kwa hiyo naona katika dunia yetu kuna chuki sana. Kuna watu wanachukiana. Kuna mtu akisema kitu mtandaoni, kwa mfano hapa TikTok, mtu anasema kitu, unaweza kumuona vibaya, unaweza kusema anakusudi hii, anafanya hivi, anataka hii nini, na pengine si kweli. Labda hujui kusudi lake ilikuwa ni lipi, labda hujui. Kwa hiyo tunahitaji Kutafuta ukweli, tunahitaji kufuata Yesu Kristo tu. Yesu alitufundisha kuwa wapatanishi. Matayo sura ya 3, sura ya 5, sura ya 5. Mstari wa ngapi? Aha, mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Huu mstari una maana sana. Ni mstari muhimu sana ambao tunahitaji kufuata. Tunahitaji kuwa wapatanishi. Na unajua, tukijitahidi, kama kuna mambo ambayo tumejifunza na kuna mtu ambaye anakuja kupingana na hayo mambo, Yesu Kristo hajatufundisha kupigana naye au kubishana naye. Hatutakiwi kufanya hivyo. Tunatakiwa kuwapenda. Hata Yesu alitufundisha kuwapenda adui zetu. Kwa hiyo, na kuna katika kitabu cha Mormoni ambacho ni kitabu kingine ambacho tunasoma katika kanisa langu, na ninaweza kufanya video siku moja ya kueleza zaidi kuhusu hiki kitabu. Ila katika kitabu cha Mormoni kuna wakati Yesu Kristo anapotokea kwa watu, kwa kundi moja, na anawafundisha kidogo na anawaambia, kwani amin amin nawaambia, yule ambaye ana roho ya ubishi siye wangu, lakini ni wa Ibilisi, ambaye ni baba wa ubishi, na huchochea mioyo ya watu kubishana na hasira moja kwa mwingine. Tazama, hili sio fundisho langu, kuchochea mioyo ya wanadamu kwa hasira moja dhidi ya mwingine, lakini hili ndilo fundisho langu, kwamba vitu kama hivi viondolewe mbali. Kwa hiyo, hata kama kuna kitu ambacho umekisikia, ambacho kinatisha sana labda na kinakukasirikisha nini, ukisikia watu wengine wanasema kinyume na labda unajiuliza, kwa nini wanasema hivi? Kwa nini hawajakubaliana na mtazamo wangu? Jibu si kuwakasirikia. Jibu ni kujitahidi kuwapenda na kuwaelewa. Mimi nililelewa hapa Utah na pia kwa nyinyi ambao mmejiunga sasa hivi, yale mauaji ambayo yalitokea jana yalitokea karibu sana kwangu. Yaani wakati yalipotokea nilikuwa tu dakika 15 kutoka dakika 15 tu kutoka mahali ambapo yale mauaji yalitokea. Na ninajua watu ambao walikuwepo na waliyaona na ilikuwa shida sana. Ila nimetaka kusemaje? Yesu hataki tubishane, anataka tuwe na imani, tuwe na amani. Na kama nilivyokuwa nasema, mtu asipokubaliana na wewe na mtazamo wako, kuwapigia makelele, kubishana nao, sio, haitasaidia chochote. Na mimi kama nilivyosema nililelewa hapa Utah, na Utah ni sehemu ambapo watu wengi wana mtazamo moja. Unajua jamii ikijengwa, watu wengi wanaweza kuwa na mtazamo moja. Labda wana imani moja, wanasali kanisa moja nini. Kwa hiyo, utotoni mwangu nilikuwa na mtazamo moja tu wa maisha yangu. Sasa mwaka jana nilivyoweza kuishi Tanzania kwa miezi miwili, nikaona vitu vingi ambavyo vilinishangaza. Sio vitu vya ajabu, ila nilivyoanza kuongea zaidi na watu, niliona kwamba kuna watu wengi ambao wanaona maisha kwa njia tofauti na mimi, na sio shida. Sio kwamba wanaona maisha kwa njia isiyo sahihi, lakini ni tofauti tu. Kwa hiyo inabidi nijitahidi kuwaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo sana. Kila wiki kuna rafiki yangu ambaye tuliweza kukimbia pamoja barabarani pale Tanzania.
Na tulivyokuwa tunakimbia, tuliweza kujaribu kuelewana, kama kujaribu kuelewa jinsi kama malezi nina labda sisemi sahihi, lakini nilikuwa najaribu kuelewa mtazamo wake, naye alikuwa anajaribu kuelewa mtazamo wangu. Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo, inabidi tufanye hivyo kabisa. Na Yesu Kristo ndiye mfano mkubwa wa kufanya hivyo. Hataki tubishane, anataka tuwe na amani, anataka tujitahidi kuelewana, tusiwe na chuki, tusiwe tuna waona watu wengine ni watu wabaya, na tena tuonane kama watoto wa Mungu. Sote ni watoto wa Mungu. Hicho ndicho kitambulisho chetu cha kwanza. Watoto wa Mungu. Ukimwona mtu, ukimhukumu, haujamuona kama mtoto wa Mungu. Unamhukumu, unasema, huyu labda anaamini hivi, labda anasali kanisa jingine, labda ana mtazamo tofauti wa kisiasa labda. Kama hiyo ni kitu cha kwanza ambacho unaona wakati unapomuona mtu mwingine, sio vizuri. Unatakiwa kumuona kama mtoto wa Mungu. Mtu ambaye unataka kupata kumfahamu, unataka kujaribu kuelewa mtazamo wake na jinsi ambavyo anaona dunia na nini. Kwa hiyo ndo hivyo tu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio mfano wetu. Tunajua kuna majangwa. Nimesema si jangwa. Janga? Janga. Kuna majanga mengi duniani ambayo yanatokea kila siku, mpaka hatuwezi kuyakumbuka yote. Kwa kweli kuna watu wanapata misiba kila siku, kuna watu wanafariki mapema, kuna vita, kuna nini. Matatizo hayaishi. Ila Yesu Kristo ametuambia kwamba tunaweza kuishi kwa amani tukimfuata yeye. Kwa hiyo kwanza hapa nasema kwanza, ila nimekuwa nikiongea kwa kama dakika 20 sasa. Acha nipate maji kwanza. Yes, nimekosea Kiswahili, si jangwa. Kuna majangwa mengi duniani. Ni kweli kuna majangwa, ila majangwa si shida, janga ndo shida. Sawa. Kwa hiyo ninataka kushiriki neno kutoka kwa nabii wetu wa kanisa letu. Na labda nitawaonyesha kwanza jinsi ambavyo mnaweza kutafuta kama website wa kanisa. Dakika moja. Okay. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia hapa, unaweza kufanya hii kwa simu ama kompyuta. Oh. Ukitafuta Church of Jesus Christ.org, ukitafuta hapo itakupeleka kwa ukurasa huu. Ukurasa huu utakuwa kwa Kiingereza, ila ukiangalia hapa hivi unaweza kuibadilisha kuwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo dakika moja, Swahili. Ah, ni shida. Okay. Acha ni okay, ukija hapa libraries unafika kwa Gospel Library. Na halafu unaweza ukatafuta lugha. Lugha nyingi na kuna mtu ameomba jina la kanisa. Kanisa linaitwa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Kwa hiyo ukifika hapa utaona vitu vingi, utaona maandiko matakatifu, utaona kuna mkutano mkuu wa kanisa ambao utatokea mwezi ujao ambao unaweza kuangalia. Ukija hapa unaweza kusikiliza maneno. Sasa tunaenda kwa huyu ambaye ni rais wa kanisa. Na kwanza nataka kusoma hii neno lake ambalo linaitwa Hubiri Injili ya Amani. Sawa. Kwa hiyo ninataka kuwasomea kidogo hapa na kutoa mawazo niliyonayo, kwa sababu nafikiri yanahusiana sana na mambo ambayo nimekuwa nikiyaongelea. Sawa. Kwa hiyo yeah. Kikubwa ni kwamba tuhubiri Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye suluhu pekee kwa matatizo na majanga ambayo tunakabiliana nayo katika siku yetu. Kwa kweli, kama jina la kanisa linalosema, tunaamini kwamba haya au hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo ujio wa pili wa Yesu Kristo unakaribia. Kwa hiyo inabidi tujiandae, tuwe tayari kuweza kumpokea. Sawa. Nitasoma kidogo. Kwanza neno hili lilitolewa kama miaka 3 iliyopita, mwezi wa 4, na alilitoa mara baada ya kuanza kwa vita dhidi ya Ukraine na Russia. Kwa hiyo aliongea kidogo kuhusu hivyo, na pia aliongea kidogo kuhusu suluhu ya mambo kama haya, ya majanga ambayo tunayo duniani. Sawa, anaanzia hapa, anasema, akina kaka na dada zangu wapendwa, karibuni kwenye mkutano mkuu. Nimetazamia siku hii kwa matarajio makubwa. Mimi husali kwa niaba yao kila siku. Pia nimesali kwamba mkutano huu utakuwa muda wa uhuishwaji wa kiroho kwa kila mmoja wenu. Tangu mkutano uliopita, magumu ulimwenguni yameendelea. Janga la ulimwenguni kote bado linaathiri maisha yetu. Na sasa ulimwengu umeyumbishwa na vita ambavyo vinaleta hofu kwa mamilioni ya wanaume, wanawake na watoto wasio na hatia. Manabii waliona siku zetu ambapo kungekuwa na vita na minong'ono ya vita, kwamba ulimwengu wote utakuwa katika ghasia. Kama wafuasi wa Yesu Kristo, tunawasihi viongozi wa mataifa watafute suluhu za amani katika tofauti zao. Tunawaomba watu kila mahali waombe kwa ajili ya wale walio na uhitaji, kufanya kile wanachoweza kuwasaidia wenye dhiki na kutafuta msaada wa Bwana kumaliza migogoro yoyote mikubwa. Akina kaka na dada, Injili ya Yesu Kristo kamwe haijahitajika zaidi kama ilivyo leo. Na hiyo ni kweli kabisa. Kama nilivyosema, alitoa neno hili miaka 3 iliyopita. Na bado Injili ya Yesu Kristo ndio jibu kwa majanga ambayo tunakabiliana nayo. Anaendelea hivi, anasema, migogoro, mabishano vinakinzana na kila kitu ambacho Mwokozi alikisimamia na kukifundisha. Ninampenda Bwana Yesu Kristo na kushuhudia kwamba Injili yake ni suluhisho pekee la kudumu la amani. Injili yake ni Injili ya amani. Injili yake ndiyo jibu pekee wakati mioyo ya watu wengi wametishika kwa hofu. Hili inasisitiza haja ya haraka kwetu ya kufuata maelekezo ya Bwana kwa wafuasi wake ya kuenda ulimwenguni mote na kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Tuna jukumu takatifu la kushiriki nguvu na amani ya Yesu Kristo na wale wote ambao watasikiliza na kuacha Mungu ashinde katika maisha yao. Kwa hiyo anaendelea, anaongea kidogo kuhusu umuhimu kwa vijana kujitolea kuwa wamisionari. Na hivyo ndivyo mimi nilivyoweza kufanya. Niliweza kuwa misionari miaka 2, ndio maana nimeweza kujifunza Kiswahili. Kwa sababu ninaamini kwamba suluhu kwa changamoto tulizo nazo ni Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaamini hivyo kabisa. Na amesema Amesema haya ambayo ni maneno ya kweli. Sasa kuna neno lingine ambalo ningependa kusoma. Neno hili ni refu zaidi, ila labda nitasoma kidogo kidogo. Neno hili lilitolewa kama miaka 2 iliyopita na linaitwa Wapatanishi Wanahitajika. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasoma katika Biblia, heri kwa wapatanishi. Acha nisome tena tu. Yesu alifundisha, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nafikiri sisi sote tunataka kuitwa wana wa Mungu. Na ninaamini kwamba tunaweza kufuata Yesu Kristo na kupata kuwa wana wa Mungu, na tunaweza kuwa wapatanishi. Sawa. Tena nawakaribisha nyote ambao mmejiunga. Leo ninatoa mawazo machache kuhusu umuhimu wa Injili ya Yesu Kristo katika vipindi hivi vigumu ambavyo tunaona mauaji, tunaona mambo ya kutisha. Kwa kweli kuna matatizo mengi sana duniani, na tunawaombea wale wote ambao wanaathirika na majanga na matatizo mengine tulionayo. Kwa hiyo kabla sijasoma hili neno, nataka kuomba kidogo kwa ajili ya hao watu. Nataka kuomba mjiunge nami kwa ajili ya hawa watu ambao wamepokea matatizo na changamoto. Na nafikiri labda kila mmoja wetu ana changamoto ambazo anazipitia, kwa hiyo naweza kutuombea sisi sote. Baba Mtakatifu, Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu ambao tunaweza kuwa pamoja. Baba, tunakupenda, tunakuamini, tunaamini kwamba wewe ni baba yetu na kwamba una kusudi kwa maisha zetu na kwamba una mpango kwa maisha zetu. Baba, tunakuomba uwabariki wale wote ambao wanapitia changamoto, wale wote ambao wamefiwa na wanafamilia na marafiki zao. Wabariki wote ambao wanapitia vita, ambao wanapitia changamoto nyingine zozote hizo. Baba, wabariki, wasaidie, walinde. Baba, wabariki watu wote ambao wanaangalia hii live waweze kupewa baraka wanazozihitaji maishani mwao. Na Baba, tusaidie sisi sote kuwa wafuasi bora wa Yesu Kristo. Na wakati huu tunakuomba utuelimishe, utusaidie kuelewa maneno yako vizuri zaidi na jinsi ambavyo tunaweza kuwa wafuasi bora wa Yesu Kristo. Na tunakuomba haya yote katika jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo, ninaamini kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi na anatuongoza. Tuendelee. Wapatanishi wanahitajika. Hili neno lilitolewa na Rais Russell M. Nelson, ndo jina lake. Nitakuonyesha. Oh, nitakuonyesha hapa. Ndo jina lake. Ni rais wa kanisa letu, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Na kama unavyoweza kuona, kuna samahani, kuna mtu aliingia. Kama mnavyoweza kuona, hapa kuna maelezo kidogo kuhusu hotuba hii, na inasema unao haki ya kujiamulia ya kuchagua ubishi au mapatano. Ninawasihi mchague kuwa wapatanishi sasa na daima. Kwa hiyo napenda nisome hili neno kidogo, nitakuwa natoa mawazo yangu kidogo kidogo. Na nina matumaini kwamba maneno haya yanaweza kuwajenga nyie. Sawa. Anasema na huyu kwanza nitaeleza kidogo. Amekuwa rais wa kanisa kwa karibu tuseme, amekuwa rais wa kanisa kwa miaka 7 sasa. Na hivi ana miaka, juzi hivi Alifikisha miaka 101, 101. Lakini bado anaongoza kanisa vizuri, amekuwa na afya njema kwa kweli, Mungu amembariki kabisa. Na yeye katika kazi yake kabla hajawa mtume alikuwa ni daktari. Alikuwa ni daktari wa moyo na aliweza kusaidia udaktari wa moyo sana kwa sababu alikuwa na akili sana na alikuwa anaongozwa na Mungu sana na aliweza kufanya vitu vingi. Na anaongea kidogo kuhusu hiyo kazi ambayo alikuwa anaifanya hapa mwanzo wa neno lake. Sawa, taanza kusoma sasa. Akina kaka na dada zangu wapendwa, ni furaha kuwa nanyi. Miezi hii 6 iliyopita mmekuwa daima katika akili yangu na maombi yangu. Ninaomba kwamba Roho Mtakatifu atawasilisha kile ambacho au kile Bwana anachotaka msikie ninapozungumza nanyi. Wakati wa mafunzo yangu ya upasuaji miaka mingi iliyopita, nilimsaidia mpasuaji aliyekuwa akikata mguu uliokuwa umejaa maambukizi mengi. Upasuaji ulikuwa mgumu. Kisha kuongezea kwenye uzito wa kazi mmoja wetu alifanya kazi kizembe, na mpasuaji aligomba kwa hasira. Katikati ya hasira yake alirusha kisu chake kilichojaa vijidudu. Kisu kilitua katika mkono wangu. Kwa hiyo, yani huyu nabii hapa alivyokuwa anafanya kazi yake zamani ya upasuaji. Kuna yule mpasuaji mkuu ambaye alikuwa anafanya kazi zake, na kuna mtu ambaye, kuna kama daktari mwingine ambaye alifanya kosa. Huyo mwongozo na mwongozi alikasirika mpaka alirusha kisu chake ikatua katika mkono wa huyu nabii Rais Nelson. Anaendelea hapa, anasema kila moja kwenye chumba cha upasuaji isipokuwa mpasuaji mwenye hasira waliogopeshwa na kitendo hiki hatari cha kiupasuaji. Kwa shukrani sikuambukizwa, lakini uzoefu huu uliniachia mtazamo wa kudumu. Katika saa lile lile nilijiahidi kwamba chochote kiko samahani, acha ninywe maji kidogo. Okay, tuendelee. Anasema katika saa lile lile nilijiahidi kwamba chochote kitokeacho katika chumba changu cha upasuaji, kamwe nisingepoteza nidhamu yangu ya hisia. Pia niliweka nadhiri siku hiyo ya kutorusha kitu chochote kwa hasira, iwe visu au maneno. Kwa hiyo hapa anaanza kutueleza hivi. Anaanza kutueleza kwamba tusitupe au tusirushe chochote kwa hasira. Na inaweza kuwa vitu kama anavyosema hapa, visu au hata maneno. Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, labda mara moja kuna maneno ambayo unataka kusema, unakasirika, unataka kusema maneno fulani, unataka kumkemea huyo mtu ambaye alikusema au nini. Na hapo unaweza ukarusha maneno mabaya, unaweza ukamkemea au nini. Ila kama huyu hapa, tusifanye hivyo. Tusiwe watu wa kureact haraka sana na tena kwa hasira. Yesu Kristo hakutaka tuwe na hasira hivyo. Anataka tupendane na tuwe wapatanishi, kwa sababu tukiwa wapatanishi tutakuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo anaendelea anasema, hata sasa miongo kadhaa baadaye najiuliza kama kile kisu chenye maambukizo kilichotua mkononi mwangu kilikuwa hatari sana kuliko mabishano makali ambayo huikumba mijadala yetu ya kijamii na mahusiano mengi binafsi hivi leo. Ustaarabu wa kijamii na heshima huonekana kupotea katika enzi hii ya ubaguzi na kutokukubaliana. Kwa hiyo katika dunia yetu ya leo, hasa kwenye mtandao wa kijamii, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Na tena watu mara nyingi wanaona ni sawa kurusha maneno, wanaona ni sawa kukemea watu wengine, wanaona ni sawa kuchukia watu wengine, wanasema tu maneno mabaya, wanasema maneno ya kuumiza watu wengine. Na kusudi yangu ya kutengeneza au kufanya hii live, na kwa nyie ambao mnaangalia baadaye kutengeneza hii video, kusudi langu hapa ni kuwasihi kuwa wapatanishi na kuto kufanya vile ambavyo nimesema, kuto kurusha maneno mabaya kihovyo. Tuwe wapatanishi katika maisha yetu. Tunahitaji hivyo. Tunahitaji hivyo kabisa. Kila siku ni baraka. Usitumie siku zako ambazo Mungu tu anajua una siku ngapi. Usitumie hizo siku kwa ajili ya kuwachukia na kuwaumiza watu wengine kwa maneno yako. Haitasaidia chochote, haitajenga mtu yeyote yule. Kama anavyosema hapa, hasira kamwe haishawishi, uhasama haumjengi yeyote yule, ubishi kamwe hauongozi kwenye masuluhisho yenye mwongozo. Cha kusikitisha, wakati mwingine tunaona tabia za mabishano hata katika tabaka zetu wenyewe. Tunasikia wale wanaowadunisha wenzi wao na watoto ambao hutumia hasira kuwadhibiti wengine, na wale wanaowaadhibu wanafamilia kwa kuacha kuzungumza nao. Tunasikia kuhusu vijana na watoto wanaowaonea wenzao na waajiriwa wanaowakashifu wenzao. Hasira haimjengi yeyote yule. Na tena hasira na chuki inatupeleka kwenye majanga, inatupeleka kwenye misiba, yale mauaji ambayo yametokea jana. Nafikiri labda hasira na kutokuwa na amani na kutokuwa na moyo wa kujaribu kuelewa mtu mwingine ndo iliweza kuileta. Tukiendelea kuchukiana na kuto kujaribu kuelewana, changamoto kama hizi zitaendelea tu na tutaona mambo mengi sana ambayo ni mabaya. Tena kitu kingine ambacho ninataka kusema, mimi si mtu mkamilifu. Wakati ambapo nimekuwa naona hii TikTok inaongezeka na ninapata wafuasi wengi, nimeanza kufikiri sana kuhusu mambo ambayo ninasema. Na nimeona kabisa kwamba bado mimi ni mwanadamu na bado nafanya makosa kwa mambo ambayo ninasema mara kwa mara, ninaweza nikafanya makosa. Na kwa hiyo ninawaomba nyie msinihukumu kwa makosa ambayo ninasema. Ninafikiri kwamba kitu kimoja ambacho ninapenda sana kuhusu podcast na maana na sababu ambayo nilianza kufanya podcast ni kwa sababu ninaona kwamba kuongea kwa mazungumzo marefu inaweza kukusaidia kufahamu kwamba huyu mtu anajaribu kufanya vizuri, anajaribu kufanya mambo mema, anajaribu kuelewa fikra na mitazamo ya watu wengine, hata kama kuna kitu ambacho anasema ambacho hukubaliani nacho, labda hata kama ni hivyo, Unapomsikiliza huyo mtu kwa muda mrefu, unaelewa historia yake na nini, unaweza kusema labda hii ndio maana amesema hivi. Au pia hata kama huelewi kwa nini amesema kitu fulani, ukumbuke huyo mtu ni mwanadamu, watu wote ni wanadamu, sote tunafanya makosa. Kwa hiyo, kama kuna kitu chochote leo ambacho nimesema ambacho unafikiri si sahihi, ambacho hukubaliani nacho, ninawaomba neema, ninawaomba rehema, kwa sababu hakuna miongoni mwetu ambaye amekamilika. Kwa hiyo ndo hivyo, nilitaka kusema hivyo pia. Ninaona ni vizuri zaidi tukiwa na mazungumzo kwa wazi, tujaribu kupendana na kuelewana. Na hata tukiwa na mazungumzo na hatuelewani, baada ya hayo mazungumzo haina shida. Tumependana, tumefanya vile ambavyo Yesu ameamuru, tumekuwa wapatanishi, tumekuwa watu wenye kupenda wanadamu wenzetu. Sawa. Kwa hiyo kuna maneno machache tu mengine ambayo nitasoma, alafu nafikiri nitazima hii live. So, hapa anaendelea anasema, akina kaka na dada zangu wapendwa, haipaswi kuwa hivi. Kama wafuasi wa Yesu Kristo, tunapaswa kuwa mifano ya jinsi ya kuchangamana na wengine, hasa tunapokuwa na mitazamo tofauti. Njia moja rahisi sana ya kumtambua mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo ni kwa huruma kiasi gani mtu huyo huwaonyesha wengine. Mwokozi aliweka hili wazi katika mahubiri yake kwa wafuasi wake katika mabara yote mawili. Wamebarikiwa wapatanishi, alisema. Yeyote atakayekupiga shavu la kulia, mgeuzie na la pili pia. Na kisha ndiyo alitoa onyo ambalo ni changamoto kwa kila mmoja wetu. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, watendeeni mema wanaowachukia, na waombeeni wanaowatumia kwa hila na kuwatesa. Kabla ya kifo chake, Mwokozi aliwaamuru mitume wake 12 kwamba wapendane kama vile yeye alivyowapenda. Kisha yeye aliongezea, hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Ujumbe wa Mwokozi u wazi. Wafuasi wake wa kweli hujenga, huinua, huhamasisha, hushawishi na kutia moyo bila kujali ugumu wa hali. Wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo ni wapatanishi. Kwa hiyo, tuwe wapatanishi. Katika dunia yetu ambayo imejaa habari ya kutisha, tuwe wapatanishi. Kama kuna mtu ambaye amepost kitu fulani na hukubaliani naye, ujitahidi kuwa mpatanishi. Ujitahidi kusema maneno mazuri. Ujitahidi kuelewa huyo mtu na mtazamo wake. Na ni kweli kuna watu ambao wana mitazamo mibaya. Na kama ni hivyo, usije ukajaribu kushawishi kwa maneno makali, kwa sababu hiyo haisaidii chochote. Ujaribu kushawishi kwa maneno ambayo umeyafikiria sana na umeweza kuyapanga vizuri, ambayo yanaweza kweli kuwashawishi watu na kuwasaidia kuelewa vizuri, ili baada ya hapo wanaweza kufanya maamuzi yao. Sawa. Kitu cha mwisho hapa ambacho ninakipenda sana. Dakika moja. Kuna sehemu moja hapa anaongea kuhusu umuhimu wa kukumbuka Yesu Kristo katika mabishano na nini.
Aha, hapa. So, anasema hivi: katika hali ambazo ni tete na zimejaa ubishi, na kualika umkumbuke Yesu Kristo. Omba ili upate ujasiri na hekima ya kusema au kufanya kile ambacho yeye angefanya. Tunapomfuata mfalme wa amani, tutakuwa wapatanishi wake. Kwa hiyo tujitahidi kufuata mfalme wa amani, Yesu Kristo, na tujitahidi kukumbuka maneno yake na kumkumbuka yeye. Ni kitu kigumu sana, hasa wakati kuna mabishano au nini, kumkumbuka Yesu Kristo na kukumbuka kwamba anataka uwe mpatanishi ni kitu kigumu sana, ila ukifanya hivyo atakubariki sana na utakuwa mwana wa Mungu kama alivyoahidi katika mstari wa au Mathayo 5 mstari wa 9 au 10 nafikiri. Ndio hivyo. Mimi ninakumbuka baada ya rais wa kanisa aliweza kutoa hili neno, na kwa nyinyi ambao mmejiunga, labda nitawaonyesha tena hili neno linaitwa Wapatanishi Wanahitajika. Lilitolewa na rais wa kanisa letu, Russell M. Nelson, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Na kwa hiyo ninakumbuka wakati alipotoa hili neno, nilikuwa misionari, nilikuwa nafanya kazi ya misionari kila siku. Na labda niwaeleze kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi, mimi si misionari rasmi, bado mimi ni misionari kwa njia ya kuendelea kushiriki injili na nini, lakini katika kanisa letu tuna wamisionari rasmi ambao hawafanyi kazi yoyote nyingine nje ya kuwa wamisionari. Kwa hiyo kila siku wanaenda kufanya kazi ya wamisionari, wanatafuta watu ambao wanataka kusikia neno. Kwa hiyo ninakumbuka wakati huo nilikuwa nafanya kazi na misionari mwingine, na tulikuwa tumekaa pamoja muda mrefu, na kwa kweli nilichoka kuwa naye na baada ya muda hatukuelewana vizuri. Ila baada ya kuwa na mabishano hapa na pale, baada ya muda tukakumbuka maneno haya ya nabii wa kanisa, na tukakumbuka kwamba Yesu Kristo anataka tuwe wapatanishi. Kwa hiyo tukafanya mazungumzo mazuri na tukaahidiana, sijui kama nimesema hiyo sahihi, kwamba tungejitahidi kutumia maneno mazuri wakati tunaongea pamoja, na wakati tunapokuwa na mabishano tujitahidi kumkumbuka Yesu Kristo na kujitahidi kupendana. Na ilitusaidia sana, na mpaka leo yeye ni rafiki yangu kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, nimependa kwamba mmeweza kujiunga nami leo. Ni matumaini kwamba mmefurahia. Nina matumaini kwamba hili neno limeweza kujenga. Na ninashiriki haya yote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Muwe na usiku mwema. Oh, sijui mko wapi ambao nyie ambao mmejiunga. Mimi niko Marekani, kwa hiyo ni usiku, ni saa 4 dakika 22 usiku. Kwa hiyo nafikiri labda huko kwenu ni asubuhi. Kwa hiyo asubuhi njema. Nawashukuru. Nina matumaini kwamba maneno haya yameweza kuwajenga. Na ya, ndo yote. Asanteni sana.